Shughulika na kutatua Tatua Maonyesho Magumu. Tunasema magumu kumaanisha magumu zinazowiana. Tunasema magumu kwa sababu ni ziko kwa muundo ingine, si ati ngumu ati haiwezi fanyika. Wanatuambia tatua. Swali ya kwanza, 3a a ongeza 5 gawa a kwa kipeo cha pili juu ya a kwa kipeo cha pili toa 25. Hii inaweza andikwa aje tena? Inaweza andikwa kama 3a juu ya a ongeza 5 zidisha kinyume kizidishi cha hii a kwa kipeo cha pili toa 25 a kwa kipeo cha pili. Hii inaweza andikwa aje tena? Inaweza andikwa 3a toa a juu ya a ongeza 5 zidisha. Kumbuka a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili. Hii kitu itakusaidia kwa maisha yako. A toa b kwa maisha yako ya kufanya, kwa maisha yako ya kufanya hesabu. Katika kufanya hesabu. Ukitaka kufanya hesabu, itakusaidia sana. A toa b a ongeza b. Kwa hivyo itakuwa ni a toa 5 a ongeza 5 juu ya a kwa kipeo cha pili. Aya, gawa na a hapa, tatoa moja hizo a, tubaki na a moja, toa hii na hii. Kwa hivyo sasa tumebaki na nini? Tumebaki na 3 a toa 5 juu ya a. Na hiyo ndio jibu. Tuendelee. Swali ya pili. Kuna 4 juu ya b kwa kipeo cha pili ongeza 11 b ongeza 18, alafu gawa, hii ni juu ya gawa 16 b ongeza 9. Itakuwa ni 4 juu ya b kwa kipeo cha pili ongeza 11 b ongeza 18 zidisha kinyume kizidisha hii b ongeza 9 juu ya 16. Hii inaweza andikwaje tena? Inaweza andikwa 4 juu ya hapa ni 9 zidisha 2 itakupa 18. 9 ongeza 2 itakupa nini? Itakupa 11. Kwa hivyo itakuwa ni ba ongeza. Tukipata vigawe, inajulikana kama kupata vigawe. Tukipata vigawe vya hii, tutapata ba ongeza 9, ba ongeza 2, zidisha ba ongeza 9 juu ya 16. Gawa na 4 moja, gawa na 4 4. Toa hii na hii. Itakuwa jibu ni 1 juu ya 4 ba ongeza 2. Nitaacha jibu ikiwa hivyo. Sitasuluhisha zaidi hapo. Nazizidisha hizi mbili, lakini kila mtu anajua kuzidisha hizi mbili. Pale mtu anazichanganyikiwa ni huku. Haya, swali ya tatu. Kuna 1 juu ya ma. Toa ma juu ya na. Gawa na juu ya ma. Ongeza 1 juu ya na. Kitu cha kwanza cha kufanya ni nini? Ni kupata kigawa kidogo cha shirika za hizi mbili. Ni nini? Kigawa kidogo cha shirika ni ma zidisha na. Kwa hivyo pali hakuna na zidisha na na, hakikisha umezidisha ya juu na na. Pale hakuna ma zidisha na ma, zidisha ya juu na ma. Pia kwa hii zidisha na na, zidisha na na, na na, zidisha na ma, zidisha na ma. Itakuwa ni na juu ya ma na toa ma kwa kipeo cha pili juu ya ma na juu ya ni na kwa kipeo cha pili juu ya ma na ongeza ma juu ya ma na. Itakuwa ni nini? Hapa kwa hii ya juu kutakuwa na ma na na toa ma kwa kipeo cha pili. Hapa chini kutakuwa ni na kwa kipeo cha pili ongeza ma juu ya ma na. Hizi nimeongeza hizi mbili nikarudia asili yake.
Asili inafanana. Kwa hivyo hii unaweza andikaje tena? Unaweza andika na toa ma kwa kipeo cha pili juu ya ma na zidisha na kinyume kizidishi cha hii ma na juu ya na kwa kipeo cha pili ongeza ma. Kama hizi zote zingekuwa kwa kipeo cha pili tungetumia a. Kama hii ingekuwa kwa kipeo cha pili tungefanya a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili, lakini haiko hivyo. Haiko. Hii tulizidisha na na moja. Toa hii, toa hii. Jibu ni na toa ma kwa kipeo cha pili juu ya na kwa kipeo cha pili ongeza ma. Aya, swali ya nne. Swali ya nne. Kuna 3 toa 3 juu ya k ongeza 2. Gawa 1 juu ya k ongeza 4 ongeza 1 juu ya k ongeza 4. Toa 4. Itoa 4. Sasa hapa tutapata kigao kidogo cha shirika ya juu kwanza, alafu tupate ya chini, alafu tushughulike na kile vitu vingine baadaye. Kigao kidogo cha shirika kwa hii ya juu ni k ongeza 2. Kuna unazidisha na moja lakini hakuna haja. Kwa hivyo iko na k ongeza 2. Hapa kuna nini imekosea? Unaweza utaandika juu ya moja k ongeza 2 k ongeza 2. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni 3 k ongeza 6 toa 3 juu ya k ongeza 2. Aya, hapa kigawa kidogo cha shirika ni k ongeza 4, alafu k toa 4. Hapa tazidisha na k toa 4, zidisha ya juu na k toa 4. Aya, hapa zidisha na k ongeza 4, zidisha na k ongeza 4. Juu ya k toa 4 juu ya k toa 4 ongeza k ongeza 4 juu ya k ongeza 4 k toa 4. Inakaa hivyo. Inakaa ngumu, lakini tumekuwa tukifanya hii ikiwa peke yake na hii ikiwa peke yake. Ha? Iko kwa hiyo muundo. Aya, tutafanya nini? Tutaambiwa tutaandika k ongeza 2 3k ongeza 6 toa 3. Itakuwa ni nini? 3k ongeza 3 juu ya k ongeza 2. Na hapa chini kuna nini? Kuna k ongeza k toa 4 ongeza k ongeza 4. Kwa sababu hii ni alama ya kuongeza, hakuna haja ya kuweka kwa mabano na kadhalika. K ongeza 4, k toa 4. Tumeweka yote pamoja. Aya, hapa hii 4 itatolewa, kwa hivyo itabaki 2k. Itakuwa ni 2k. Kumbuka hiyo itakuwa taandika 3k ongeza 3 k ongeza 2. Alafu tuzidishe na kinyume kizidishi. Zidisha k ongeza 4 k toa 4 juu ya 2k. Sasa kutoka hapo, zaidi ya hapo, ningetoa 3 kwa hii nigawa na hii, lakini hakuna haja kwa sababu hata hatuwezi gawa hizo. Tungetoa zingine lakini haziwezi gawika. Jibu hii imefika mwisho. Tunaweza andika 3k ongeza 3 zidisha k ongeza 4 zidisha k ongeza toa 4. Unaweza andika 2k k ongeza 2. Hiyo ndio jibu. Haya, hapa tunaambiwa tumia kigawe kidogo cha shirika. Swali ya kwanza. Kuna 1 juu ya 2 toa 5 juu ya 6 7 juu ya 12 ongeza 1 juu ya 4. Hapa kuna njia fupi ambayo tunaweza tumia. Tunaweza angalia ile nambari kubwa ambayo inaweza gawa hizi zote ni gani? Ni 12. Kwa Kwa hivyo naweza sema zidisha hii ya chini yote na 12, zidisha ya juu yote na 12. Tutapata nini? Zidisha 12 na hii tutapata 6. 12 zidisha 6 niweke 12 hapa. Hii itagawika gawa 6 1, gawa 6 2. Toa 10 basi. Gawa 7 ongeza 3. Hii zidisha hii itakuwa ni 3. Itakuwa ni hasi 4 juu ya 4. Jibu itakuwa ni hasi 1. Badala ya kutumia njia kadhaa, kuna haya, hata kwa ikiwa ni namba sehemu na iko na onyesho, kuna nambari ambayo unaweza zidisha kwa zote ili uende haraka, usonge haraka. Ha? Lakini kwa sasa atafanya hivyo. Hapa ja ongeza ka, toa 1 ongeza ja. Haya, 1 juu ya ja ongeza ja juu ya ka. Hapa tafanya nini? Nitazidisha hii hapa, kigawa kidogo cha shirika ni ja, ka, ja na ka. Haya, hapa ile kitu nafanya ni pali ambapo asili haina ja nitazidisha ja. Pali asili haina ka nitazidisha ka, na nitahakikisha ile nambari iko juu nitazidisha na hiyo nambari pia, na hiyo herufi pia. Kwa hivyo hapa hakuna ja, nitazidisha na ja. Hapa hakuna ja, nitazidisha na ja. Hapa hakuna ka, nitazidisha na ka. Hapa hakuna ka, nitazidisha na ka. Hapa hakuna ka, nitazidisha na ka. Hapa hakuna. Kwa hivyo hii ya juu nitazidisha na ka. Haya. Hapa hakuna ja, nitazidisha hapa. Alafu hii nizidisha hapa. Itakuwa ni nini? Ja kwa kipeo cha pili juu ya ja ka toa ka juu ya ja ka gawa ka juu ya ja ka ongeza ja ka juu ya ja ka. Itakuwa ni ja kwa kipeo cha pili toa ka juu ya ja ka gawa ka ongeza ja ka juu ya ja ka. Haya, hii tunaweza iandika aje tena? Ja kwa kipeo cha pili toa ka juu ya ja ka, kinyume kizidishi ja ka juu ya ka ongeza ja ka. Itakuwa ni nini? Ja kwa kipeo cha pili toa ka, ka ongeza ja ka. Rahisi, tumeshamaliza. Ukisonga tu pole pole uende na hizo hatua, utapata jibu haraka. Haya, hapa kuna swali ya tatu na hii inakaa tofauti. Ba kwa kipeo cha pili toa 9 ongeza 2 juu ya ba ongeza 3, alafu hii yote ongeza 3 juu ya ba ongeza 3 ongeza 4 juu ya ba toa 3. Ile kitu mimi huwa nafanya nikipata swali kama hii, nitasuluhisha ya juu kwanza alafu nisuluhisha ya chini. Haya, hapa wanatupa hii. Kwa hivyo hapa inamaanisha nini? Ni 1 juu ya a kwa kipeo cha pili toa ba kwa kipeo cha pili. Hii ni ba toa 3, ba ongeza 3. Hii hapa. Ongeza 2 juu ya ba ongeza 3, alafu turudie kila kitu pia tena. Haya. Sasa lengo letu zaidi ya hapo ni tunajua, tuangalie kigawe kidogo cha shirika kwa kila kitu. Ni ba toa 3, ba ongeza 3. Ni rahisi sana kwa hii. Kwa zingine haitakuwa rahisi hivi. Kwa sababu ba toa 3 imetokea hapa na hapa, hii na hii, alafu hizi zote zinarudiana. Aya, kwa hivyo ile kitu tutafanya ni hapa hakuna ba toa 3, ba toa 3, zidisha ya juu na hiyo. Ba toa 3, alafu zidisha ya juu na hii. Aya, ba ongeza 3, zidisha ba ongeza 3. Hivyo. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Itakuwa ni hii itabadilika iwe. Tutaandika ba toa 3, ba ongeza 3.
Hii itakuwa ni alama ya kuongeza 1 ongeza 2 ba, turudie hii alama, toa 6. Kwa hivyo ya juu itakaa hivi. Au tungebakisha iwe 2. Hapana, tumeandika vizuri. Sitaweka kwa muundo rahisi zaidi ya hapo. Kuna kitu kimoja nitafanya baadaye. Nitatoa hii baadaye. 3 zidisha ba toa 9 ongeza 4 ba ongeza 12. Gawa ba toa 3 ba ongeza 3. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni hii ni 2 ba toa 5 juu ya ba toa 3 ba ongeza 3. Alafu iko juu ya hii ongeza hii 7 ba ongeza 3 juu ya ba toa 3 ba ongeza 3. Sasa wache nipindue. Nitaandika 2 ba toa 5. Ba toa 3 ba ongeza 3. Alafu nitaweka kinyume kizidishi ba toa 3 ba ongeza 3 juu ya 7 ba ongeza 3. Hizi zote zitaenda sasa. Jibu itabaki ikiwa 2 ba toa 5 juu ya 7 ba ongeza 3. Hii ndio jibu. Swali ya 4, kuna 5x juu ya x kwa kipeo cha pili toa 6x ongeza 7 juu ya 3. Hii nitasema ni 8 x. X toa 7 ongeza 1 x toa 1. Ongeza 1. Ndio, inakaa hivi. Hii ni 8. Haya. Hapa tutaandika 5x juu ya pata vigawe ya hii itakuwa ni 7 hasi 1 hasi 7 hasi 1. Itakuwa ni x toa 7 x toa 1. X toa 7 x toa 1 juu ya 3 juu ya x toa 7 ongeza 1 juu ya x ongeza 1. Haya, hapa ile kitu tutafanya ni tutapata kigawe kidogo cha shirika kwa zote, kwa kila kitu ya hizi za juu na hizi za chini. Haya, itakuwa ni x toa 7 x toa 1. Hapa kuna x toa 7 x toa 1. Hii x toa 7 imerudiwa, kwa hivyo tutaandika x ongeza 1 kwa hii. Au hii itakuwa ni ngumu sana. Acha nifikirie. Tutafanya hii yote pamoja. Haya, upande wa juu kuna nini imekosea? Itakuwa ni x ongeza 1. Kwa hivyo utazidisha hii ya juu na x ongeza 1. Haya, hapa itakuwa ni kwa upande wa chini itakuwa ni x toa 1 x ongeza 1. Kwa hivyo tumezidisha hizi mbili. Kwa hivyo hapa tutazidisha na x ongeza 1, x ongeza 1, x toa 1. Na hapa tutazidisha na x toa 7 na pia tutazidisha na x toa 1. Zidisha, hakikisha umezidisha ya juu na hii. Haya, sasa tuko na kila kitu. Ile kitu nafanya ni nitaandika hii yote tena kwa ukurasa ambayo inafuatilia.
Wacha niandike mahali hapa kando. Aya, acha niandike hii yote kwa kurasa ambayo inafuatilia. Kwa hivyo hapa kuna 5x x ongeza 1 juu ya x toa 7 x toa 1 x ongeza 1, alafu hii yote iko juu ya x ongeza 1 x toa 1 3 ongeza 1, alafu hii yote iko pamoja, iko na hii x toa 7 x toa 1 x toa ongeza 1. Hii ni 1 zidisha x toa 7 x toa 1. Lazima nizidishe hizi zote ili nipate jibu hapa, lakini sikuwa nataka kuzizidisha. Lakini wacha nizizidishe tu. Tazidisha 3 zidisha hii itakuwa ni 3x toa 3. Hii tumetoa hii 3 hapa tukabaki na hii. Hii sasa zidisha na hii kane nimo itakuwa ni 3x kwa kipeo cha pili. Kwanza kane nje ni toa x, ndani ongeza x, mwisho toa 1 ongeza 1 zidisha hii itabaki hivyo. X ya kwanza itakuwa ni x kwa kipeo cha pili, alafu nje itakuwa ni hasi x, ndani hasi 7x, mwisho hasi chanya 7 juu ya x toa 7 x toa 1 x ongeza 1. Itakuwa ni 4x kwa kipeo cha pili, hii ongeza hii, alafu hii imetolewa, toa hii, toa 8x, toa 1, 1, hii 1 ongeza 7 itakuwa ni 6. Itakuwa ni 5x x toa ongeza 1 juu ya x toa 7 x toa 1 x ongeza 1. Itakuwa ni 5x x ongeza 1 juu ya x toa 7 x ongeza 1 x toa 1 zidisha kinyume kizidishi x toa 7 x toa 1 x ongeza 1 juu ya 4x kipeo cha pili toa 8x ongeza 6, toa hii, toa hii. Jibu itakuwa ni 5x x ongeza 1 4x kwa kipeo cha pili toa 8 x ongeza 6. Hii swali ilikuwa ni ngumu kidogo. Haifai kwa kiwango, haifai kwa shule ya msingi, haifai kwa swali ya shule ya msingi. Swali ya 5. Z juu ya z ongeza 2 juu ya 4 ongeza 1 juu ya z toa 2. Nitasema kigao kidogo cha shirika kwa kila kitu. Au nitashughulika nayo baadaye. Kigao kidogo cha shirika kwa kila kitu ni z ongeza 2 z toa 2. Mapema nitaanzana nayo ikiwa hivyo.
Kwa hivyo hapa nitasema z toa 2, nizidishe pia hapa juu z toa 2. Hapa ile imekosekana ni z ongeza 2, z toa 2. Hii yote itaenda kwa hii, na hapa itakuwa ni z ongeza 2. Aya, hapa basi ni z zidisha z, z kwa kipea cha pili toa 2 z, z ongeza 2, z toa 2. Aya, alafu hapa ni 4 z toa 8. Aya, hapa ni tuseme z ongeza 2, 4 z toa 8, ongeza z toa ongeza 2. Inakaa hivi. Hizi zinafanana. Zikifanana hivi nini huwa inafanyika? Tutatumia kinyume kizidishi, lakini tunaweza zitoa mapema hivi kwa sababu zinafanana iwe moja na moja. Tumefanya mifano nyingi. Kwa hivyo hii itabadilika iwe z kwa kipea cha pili toa 2 z juu ya hii z ongeza 2, 4 z toa 8 ongeza z ongeza 2. Itakuwa nini tena? Itakuwa hii zidisha hii kwanza. Itakuwa ni z kwa kipea cha pili 2 z juu ya aya kanenimo zidisha hii na hii. Itakuwa 4 z kwa kipea cha pili nje toa 8 z ndani ongeza 8 z mwisho toa 16 ongeza z ongeza 2. Aya, hapa itakuwa ni z kwa kipea cha pili toa 2 z juu ya 4 z kwa kipea cha pili ongeza z, kwa sababu hii imetolewa, hii itakuwa ni 0. Hasi 16 ongeza 2 hasi 14. Hii ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapo.